Mtazamaji wa Nashon TV, ni matumaini yangu kwamba uko poa na unaendelea vizuri na majukumu yanaendelea. Lakini mimi jukumu langu ni moja tu, kuletea habari kubwa za kimichezo, ambapo leo tuko viunga vya Young Africa, ambapo sasa kuna sakata kubwa ambalo linaendelea kati ya Young Africa na uongozi wake.
Mgenge.
Bana, Yanga leo jana ilikuwa ni siku ya jana, mahakama imeamuru Engineer Hersi na wenzake waachie ngazi. Kwa hiyo yani mahakama imeamuru hivyo baada ya wazee wa Yanga kupeleka shtaka hilo mahakamani kwamba inatakiwa Engineer Hersi aachie ngazi kwa sababu yaani ule uongozi wake ni batili. Inaelezwa kuwa mahakama ya hakimu mkazi wa Kisutu jijini Dar es Salaam imeamuru uongozi wa klabu ya Yanga ukiongozwa na rais wa Yanga Engineer Hersi Said na wenzake kuachia ngazi na kuondoka kwenye klabu hiyo kwa kuwa katiba ya Yanga haitambui uwepo wao. Imedaiwa kuwa uamuzi huu ni wa mahakama imekuja baada ya kundi la wazee wachache waliowahi kuwa wazee wa Yanga kipindi cha nyuma kushtaki mahakamani likidai uwepo wa viongozi wa sasa wa Yanga Engineer Hersi na wenzake ni batili na haujafuata katiba ya klabu hiyo. Kutokana na wazee hao kushinda kesi yao katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, ina maana kuwa rais wa Young Africa Engineer Hersi na viongozi wenzake walitakiwa kuachia ngazi na kukabidhi ofisi kuanzia sasa. Engineer Hersi alianza kuiongoza Young Africa kama rais miaka miwili iliyopita baada ya kushinda nafasi hiyo akiwa ni mgombea pekee Julai mwaka 2022 na kumfanya kuwa rais wa kwanza wa Yanga Sports Club toka kuanza kwa mfumo mpya wa mabadiliko, ambapo alitangaza kuwa atakuwa madarakani kwa miaka 4 hadi 2026 kwa mujibu wa katiba ya klabu hiyo. Lakini sasa taarifa ambazo zimetufikia hapa punde Nashon TV ni kwamba Young Africa, wazee wa Young Africa wanahitaji Engineer Hersi aachie ngazi na tayari mahakama imesha confirm hilo. Kwa hiyo tutegemee lolote kuanzia sasa kutoka pale Young Africa kuenda kuzoofisha klabu hiyo, kwa sababu tunajua umuhimu wa Engineer Hersi katika klabu ya Yanga ulikuwa ni sehemu gani na ulikuwa ni wa namna gani. Kwa hiyo kuelekea kuwa na haya na hii mifarakano itapelekea kuizoofisha Yanga. Kwa hiyo endelea kusalia na sisi hapa kuendelea kukupa taarifa kubwa zaidi juu ya Yanga nini kinaendelea. Asante na nikuombe tu subscribe, like, comment channel yangu hapo hivi ili wa kwanza kupata taarifa mara baada ya kuziweka hapa Nashon TV. Na pia nifuate katika mitandao ya kijamii kama Instagram natumika kama Nashon_tz. Sina la ziada zaidi, nikutakie tu wakati mwema. Tutakutana tena hapo baadaye kwa taarifa zaidi.